Mpenzi mtazamaji wa BVP TV, leo tumezungukia katika maeneo ya mjini hapa maarufu Samaki Samaki. Tumekuja kumwangalia mjasiriamali. Kaka, unaendeleaje kwanza?
Aisee, safi kama unavyoona bidhaa hivi unavyoziona za majiko.
Ndio.
Majiko hayo unavyoyaona ni majiko ambayo yanatumia umeme. Umeme na tofali choma kama hivi unavyoziona.
Kaka, naomba ujitambulishe kwanza ili Watanzania waweze kukujua na uwaeleze wewe unafanya shughuli zako unatumiaje.
Mimi kwa jina naitwa Tegemeo Dickson Nzigo, ni mkazi wa Kigoma, lakini kwa muda huu niko katika jiji la Mwanza. Nimekuja bidhaa zangu za majiko, majiko ambayo ni tofauti. Jiko langu unavyoliona, hata ukienda kwa fundi jiko uweze kulikuta jiko hili. Ni jiko ambalo ni la kwangu binafsi mimi.
Jiko hili umesema haliwezi kupatikana kwa mafundi wowote wa majiko, si ndio? Na hili jiko linatumia nini ili mpenzi mtazamaji anapotazama na kuangalia na kuvutiwa na jiko lako apate maelezo ya kujua jiko lako linatumiakaje na linafanyaje kazi?
Okay. Sasa ukiangalia hili jiko langu ni jiko nilokuambia, kama nilivyokuambia mwanzo, kwa fundi wa majiko uwezo kulikuta. Kwa sababu jiko hili ukiliangalia jiko hili kwanza lina waya, lina switch, lakini bado vile vile mkaa wake ni tofali choma, tofali choma kama hivi ninavyoziona. Hizi tofali choma ndo mkaa kama mbadala. Lakini tofali choma hili linapoingia kwenye jiko langu ndo linalotoa moto, na moto unakuwa ni mkali kweli kweli kama jinsi unavyoliona kwenye jiko hili.
Sasa kwa mfano kuna changamoto ya wateja kukwambia kwamba jiko limeharibika, analitengeneza vipi ama anapata mbadala wa jiko kivipi?
Okay, kwanza jiko hili mteja anaponunua jiko hili kwanza yapaswa kwanza wewe muwazi anaenda kulitumia kwenye umeme gani, kwa sababu hili jiko unavyoliona hili linatumia jiko hili linatumia umeme ambao ni mdogo, ambapo kiasi kwamba hili jiko unaweza kutumia umeme wa TANESCO. Kama ni umeme wa TANESCO utatumia chaja ya simu kama hii unavyoiona. Hii chaja ni chaja ya simu. Hiyo chaja ya simu ni kwa niaba ya umeme wa TANESCO. Sawa? Hapo utaangalia kuna kipini hichi. Hichi kipini kwa niaba ya kuchaji simu. Lakini kwenye jiko langu hili, kwa kuwa jiko limetengenezwa kwa niaba ya kutumia kama umeme wa simu, lazima utakata hiki kipini. Ukishakata hiki kipini hiki, utapata viwaa viwili vidogo vidogo. Hasa hivi viwaa viwili vidogo vidogo ndio utakavyochukua jiko kama hili. Sawa? Ukishakata tu hapa. Ukishakata kama hapa, kuna viwaya hivi. Ukishavikata hivi viwaya utaunganisha hapa. Sasa hili jiko halina hasi na chanya. Vyovyote vile lenyewe linafanya kazi. Ni tofauti na mwanzo nilivyokuwa nimeanza. Mwanzo nilivyokuwa nimelianza, ulikuwa ukikosea waya jiko linakufa. Lakini kaona hiyo ni changamoto, bora niumize kichwa tena, ukigeuza waya vyovyote liendelee kufanya kazi. Kwa hiyo unafunga hapo, unapiga tepu. Ukishapiga tepu, hiki kichwa unachomeka kwenye umeme. Ukishachomeka kule unapakia matofali kama haya. Ukishapakia tofali humu, utaliwasha kama jiko la kawaida unavyoliona. Kama hivi unavyoliona, ukishafunga kama hivi utaliwasha kama jiko la kawaida. Utachukua kaa la moto utaweka hapa. Ukishaweka hapa, utachukua vichenga chenga vya mkaa au vumbi vumbi
Mpenzi mtazamaji, unaendelea kuangalia anavyotuelekeza jinsi ya kutumia jiko hili hapa uweze.
kama hivi unavyoviona.
Ndio.
Hivi hapa ni vichenga chenga ambapo tayari kuna jiko moja linalowaka kama hili hapo unavyoliona.
Ndio.
Hili ni jiko ambalo linalowaka hili na moto kweli mkali, lakini haya ni matofali. Usione kwamba ni meusi, ndio matofali haya haya. Unachukua vichenga chenga hivi hapa, unanyunyizia hapo tu juu. Sasa ukishamaliza kama hivyo, unakuja ruhusu switch hapa. Ukishabonyeza switch yako hii, basi ndio jiko hapo linaendelea kuwaka. Kwa hapa unapikia chakula chochote, ima makande, makongoro, maharage. Jiko langu ile halikuchagulisha kupikia chakula. Unapikia chakula cha aina yoyote ile.
Naomba nikuulize swali jingine. Ili jiko unapowasha hapa ndio linawaka moja kwa moja au unaibidi tena kuwasha kwa tofauti nyingine?
Aha, kama nilivyoongea, jiko hilo hapo kuwa umepakia tofali, unaliwasha kama jiko la kawaida.
Ndio.
Ima unaweza kuchukua viwashio au makaratasi ukaweka hapo hapa juu, ukapiga na kibiriti. Ukishamaliza hapo, foma itakayofuata lazima kwanza wewe umeshaunga kwenye umeme. Kama ni umeme wa TANESCO utaunga chaja. Lakini bado vile vile hili jiko unaweza kutumia beti za Tiger kama hivi unavyoziona. Hizi ni beti za Tiger, unaona? Lakini bado vile vile unaweza kutumia kabeti kama haka.
Ndio.
Ukiona kabeti haka ni kabeti ambako unaweza kutumia mwezi mzima bila kuishiwa umeme. Kakishiwa umeme unakachaji na sola. Lakini bado vile vile Kwa jiko hili linalowaka unavyoliona linatumia power bank. Unaona? Power bank. Lakini bado vile vile hili jiko unavyoliona hili halichemki. Moto unawaka ni mkali kweli hapa. Pamoja na jua.
Sikia na usikia.
Lakini naona hivi nalinyenyua hili hapa. Nalibeba na kulibeba. Ni jiko ambalo ni tofauti kabisa na majiko mengine hivi unavyoliona.
Sasa
Jiko kama la mkaa huwezi kulinyenyua hivi, lazima lipunguze.
Sasa bwana mkubwa, kuna mama zangu, dada zangu, hata wengine mabachela na wenyewe huwa wanapika.
Sawa. Sawa.
Sasa ni kama unapika wali, kuna kuhitaji kupunguza moto, sawa?
Sawa.
Unaupunguzaje huu moto? Ni ngani mkali au unaupunguza kama mwingine unavyopunguzwa?
Aha. Hili jiko limetengenezwa sehemu pa kupunguza. Unapunguza kulingana na moto unavyoutaka wewe. Ukihitaji moto uwe mkali, utaongeza. Utaongezea wapi? Tizama.
Onyesha huko wapenzi watazamaji waweze kuona.
Hapa ni sehemu pa kuongeza moto. Hichi kibati. Kadri unavyofunga hivi, unapunguza moto. Ukiongeza tena hivi, unapunguza moto. Ukifunga kabisa hivi, jiko halizimi, linapungua moto unakuwa ni wa kawaida. Kwa maana kwamba hapa unataka ubanike wali. Kama unataka ubanike wali ndio unakuwa kama hivi. Unaona? Kwa hiyo hapa wali unakauka vizuri.
Naona kuna majiko aina tofauti tofauti, kuna oven gas na jiko kubwa ambalo unaweza ukapikia chakula chochote. Je, kwa hili jiko kubwa na lenyewe linatumikaje? Ili mpenzi mtazamaji anapoona jiko dogo aweze jua na kubwa, kuna wengine wana matumizi makubwa na familia zao, na lenyewe linatumikaje?
Aha. Yaani jiko zangu zote ni mfumo wa aina mmoja, isipokuwa tu ukubwa ndio huko ziko tofauti. Mfano kama hii hapa ni oven. Hii hapa unaweza kupikia juu kama hivi unavyoona. Unaweza kupikia hapa au ima unaweza kupikia hapa. Lakini matumizi bado ni yale yale ya kutumia betri la simu au ka betri ka Sunda kama ka hivi ka sola au betri la Tiger. Ima unaweza kutumia umeme wa TANESCO kwa kutumia chaji ya simu vile vile. Lakini hivi unavyoona hapo napikia juu. Lakini humu ndani unaweza kaoka nyama. Huku nyuma kuna
Linafunguliwaje? Tuone, tuweze kuona jiko hili linafunguliwaje humu ndani, unatumia kwa kutengeneza nyama, vitu vingine vingine.
naona hii hapa.
Ndio.
Sawa. Unafungua hivi. Ukishafungua unakutana na vitu kama hivi. Sawa. Ukishakutana na vitu hivi, kuna sehemu pa kuzungusha. Ima kama unataka upandishe nyama labda zipange, unazungusha hapa. Ima unavyokuwa unazungusha hivi na leri na stendi huku ndio inavyozidi kupanda. Kulingana na moto unavyotaka wewe, nyama labda unataka zikauke haraka au unataka zikauke taratibu, ndio kama hivi unaweza kupandisha reli hii. Hii ni reli ambayo unaweza kuipandisha hii. Lakini hayo bado vile vile humu unapanga matofali choma vile vile ndio wewe ipakia humu ndani.
Na ili jiko ukitaka kuzima linazima kwa masaa mangapi?
Aha, ili jiko unataka kulizima nadhani dakika 3 ni nyingi. Ukibonyeza tu switch pop, unaona linapoa na kupoa. Moto ulikuwa unatoa mwale hivi, unaona unapungua. Baada ya kupungua utaona kabisa inapoteza joto. Dakika 5 mpaka inapofikia 5, tofali zinabaki ni tofali kama zenyewe zilivyo.
Mpenzi mtazamaji wa BVT TV, huyu ndio mjasiriamali. Baada ya fursa ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kusema vijana tujiajiri, yeye alitengeneza ajira yake kama hii hapa. Naomba nizungumze na mteja ama aliyokuja kuangalia jiko hili tuweze pata maoni yake na yeye anasemaje, afu tutamaliza na yeye kipindi na mwenye majiko mwenyewe. Kaka, habari yako?
Salama.
Unaendeleaje kaka?
Anaendelea vizuri.
Kaka, umeona mradi wa mwenzetu ulivyo, unauzungumziaje mradi huu?
Kwa kweli mradi mimi nimeupenda kwa sababu yani kwa jinsi ulivyo, yaani unapunguza gharama na ni bora zaidi, unaona. Kwa hiyo yani nilikuwa na shauri kwa Watanzania wenzangu ambao wanashuhudia hili jambo waweze kuitikia kwa wito kuweza kutumia mfumo huu, unaona, ili kuweza kupunguza gharama na kuweza kukua zaidi kimaendeleo.
Asante. Huyu alikuwa ni mteja anapita. Sasa huyu ni mwanaume, tunaenda upande wa mama sasa. Wenyewe ndo wanajua kutumia majiko nyumbani, wanatumiaje na wanapikaje. Twende tuzungumze na mama mmoja.
Tuzungumze na mama hapa aweze kutufahamisha haya majiko yeye akitumia inakuwaje. Dada, habari yako?
Nzuri.
Za pilika pilika?
Nzuri kwa kweli, namshukuru Mungu.
Dada, naona majiko yako hapa na nyie ndo maarufu sana wa kupika nyumbani. Unazungumziaje jiko hili au ubunifu wa huyu kijana unakuwaje?
Kwa kweli jiko ni jiko lililo nzuri sana. Kwanza wamama tunapokuwa tunapikia hili jiko, kwa kwanza tunajisikia raha. Kwa sababu hili jiko mfano kama unapika, unaweza ukatoka kazini umechelewa, ukiliwasha hili jiko, ni jiko lenye moto mkali sana. Kiasi kwamba ukitenga sufuria lako au mboga zako ukiwa unapikia, yaani dakika chache tu tayari umeshaivisha.
Mama, wewe ulishawahi kulitumia hili jiko?
Mimi nishawahi kutumia.
Umelitumia. Unamwambiaje mama aliyoko nyumbani ili aweze kufika na yeye hapa, aweze kuchukua jiko hili akalitumie na yeye apate manufaa kama wewe unayopata manufaa, kwa sababu sasa hivi wengi wa Tanzania tunalia hali ngumu, mkaa ni wa shida. Naona. Na wewe unamwambiaje ili aweze kufika hapa kwako?
Kwa kweli mimi nilikuwa na washauri waepukane kabisa na gharama za mkaa, kwa sababu hili jiko ni jiko ambalo tumewaletea, jiko ambalo ni la gharama kidogo sana. Kwa sababu ukishapata hili jiko matumizi yake yako ni madogo sana. Wewe kazi yako ni kutafuta vipande vya tofali kama hivi na tuchenga chenga kidogo tu, ukishapakia jiko lako na umewasha, hapo unaweza ukaivisha kila kitu.
Asante mama yangu. Tutaonana siku nyingine na nikija tena nitakutafuta kwa sababu wewe umesema umeshalitumia.
Haya.
Jamani Mtanzania, kama unavyoona hili ni jiwe ambalo linaweza kufanya wewe ukapikia, ukapasua pasua, ukaweka katika jiko lako aliotengeneza bwana hapa, bwana mkubwa. Narudi kwake ili tuweze kumaliza naye ili ujue anapatikanaje na anapatikana wapi. Naomba nirudi kwake kaka. Kaka, Watanzania wanahitaji wajue wewe unapatikanaje na unapatikana wapi.
Okay, kwa muda huu niko Mwanza, lakini anayenihitaji Kigoma, mimi ni mzaliwa wa Kigoma ila niko Mwanza. Sasa hivi makazi yangu imeleta Mwanza, baada kuna wateja ni wengi sana na wametokea kuzielewa hizi jiko na kuzitumia, lakini bado vile vile anayenihitaji anaweza kapiga namba 0766529166. Narudia tena 0766529166. Hiyo ndo namba yangu ukihitaji jiko hili.
Ametaja namba yake. Je, mitandao ya kijamii tukizungumzia WhatsApp, Instagram, Facebook, unatumia jina gani ama unatumia nini?
Natumia jina Tegemeo Dickson.
Dickson. Kwa hiyo wakisearch Dickson unapatikana.
Napatikana.
Basi mpenzi mtazamaji wa BVP TV, umeweza kumsikia yeye mwenyewe alivyozungumza. Nikiwa hapa mimi maeneo ya Samaki jijini Mwanza, nikiwa nimemaliza kipindi chake na kutakia kila laheri na mchana mwema, na usisahau tu kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya BVP TV.